Famous, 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 famous.
Acha kudanganya bwana bibi bwana. Kibuyu kakichukua kachukua bibi tena.
Na kile kibuyu ndio nguvu ambayo wewe ungefika pale unapopataka mjukuu wangu kuwa maarufu mkubwa. Na kibuyu ndio kilikuwa kinanipa nguvu mimi ya kukutokea kila wakati. Leo hii kibuyu kinateketea. Mjukuu wangu, ndoto zako za kuwa maarufu zimepotea. Na mimi bibi yako utaniona tena. Sina uwezo tena wa kukutokea. Utaniona tena Chumvi.
Aje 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 wewe kabu.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia, kaenda kasaka sana we.
Nini wewe? Naomba nisaidie. Kuna kelele nazisikia masikioni mwangu. Yaani hapa nimechanganyikiwa, naomba unisaidie Mageto.
Jagali jagali, hayo sasa yameshakukuta mambo, na huo ni kwa sababu ya ubishi wako. Siku zote nakwambia mimi hapa unavyoniona sasa hivi hapa nishachanganyikiwa vile vile. Pembe nimeliacha ndani, silioni. Sijui karibu mwanangu Gede au nani kachukua. Na unajua kwamba nguvu zangu zote zipo katika lile pembe. Nitakusaidiaje? Ngoja nikatafute pembe. Nikilipata nitakuja kusaidia.
Mama Chonde Mageto, mimi najua unalolisema hilo, lakini naomba nisaidie. Kwanza tulianze hili, afu tutamalizia la kwako. Na kuomba, na kuomba, nateseka.
Nitakusaidiaje Jagali Jagali, wakati unajua kabisa msaada mkubwa tuliokuwa nao ni lile pembe, na pembe limeshapotea, nguvu zangu zote zipo mule. Sina msaada mwingine zaidi ya shanga nilizovaa. Na wewe nakwambiaga uvaage shanga, ila ubishi ndio unaokuponza.
Hizo shanga ambazo unazizungumzia wewe, mimi nimezivaa tena mbili, lakini hakuna kitu kinachosaidia Mageto. Tuanze na hili, nisaidie rafiki yangu, baadaye tushirikiane na hilo la mtoto wako na kuomba.
Umevaa mbili, afu hata ungeongeza ya tatu. Mwanzo na nyekundu, nyeusi na nyeupe, zote nimevaa, lakini pembe ndio kitu muhimu. Niache nikatafute pembe, nikimpata Gede, nikipata pembe nitakuja kukusaidia.
Mama Chonde. Okapili waligela sikitori man kampini mini nai.
Da, natamani nikusaidie babangu, lakini naogopa. Napitia mtihani mkubwa babangu. Nitapokuja kukusaidia yasinirudie kwangu bure. Aka alokutwika ndo atayekutua. Mimi mwenyewe na yangu kibao yanayonisibu. Acha niende kwa Suzana akanisaidie.
Alikuja. Meme.
Karibu.
Asante.
Ni vizuri zaidi ulivyowahi kufika, maana hata hivyo tulikuwa tunaangamiza uchawi ambao umetoka huko kijijini kwenu. Kwa hiyo karibu. Katika dini yetu siku zote mwanaume atabaki kuwa mwanaume, na hatuwezi tukasoma dua hali ya kuwa mwanaume yupo. Kwa hiyo imekuwa ni vizuri zaidi kama ungetuongozea tu.
Sawa, haina shida. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Inna ma'al yusri yusra wa inna ma'al yusri yusra. Fa iza faragta fansab wa ila rabbika falhab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa adhabad din.
Nitawatibu nini wanangu, dawa imeisha kilingeni. Nitawatibu nini wanangu, dawa imeisha kilingeni. Ah, kangajua bado eh. Nitawatibu nini wanangu, dawa imeisha kilingeni. Nitawatibu nini wanangu, dawa imeisha kilingeni. Ah, tibu nini wanangu, dawa imeisha kilingeni. Nitawatibu nini wanangu, dawa imeisha kilingeni. Ah. Nitawatibu nini wanangu, dawa imeisha kilingeni.
Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Wassalatu wassalamu alhamdulillah.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito.
Wajua bado? Jua bado? Kwani kapatwa na nini huyu? Ila shauri yake hata nihusu mimi. Ila kutoka kuna kitu. Ila potelea mbali.
Wewe unaniweka unaniambiaje niweke blend kwenye ugali? Eh? Oya, Juma, tuondoke. Panda tuondoke. Tayari? Tayari eh? Haya sawa.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke, Mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia. Kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia, mpaka kajuta kuona yupo kwenye uso wa dunia. Bibi umri unakwenda, Muumbaji anamwita, napaswa kwenda naye, so kama amependa alichoambiwa tulize.
Ah, we nipishe. Nakwambia nipishe. Ah. Bagara hochara. Gari hiyo kwenda. Na kwenda wapi? Ah, anacheka, anacheka. Mimi nilikuwa mkubwa katika maisha haya, na ndio maana jiografia kufikia shule ya msingi wakachukua ugali mama. Hey! Toka hapa.
Una njaa wewe.
Famous, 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 famous. Agwe famous, famous.
Yaani Jamila, juzi unakuja pale nyumbani. Nilikuwa na mengi nataka kukwambia, ila mazingira tu ndio yalikuwa yaruhusu.
Mbona kama kuna kitu unataka kuniambia ila moyo wako unasita?
Huwezi kuamini.
Shoga yangu, unataka kuniambia umehamia hapa hapa? Maana ulivyonipigia simu tu njoo kwa chumvi nikashtuka.
Karibu sana.
Asante.
Zingatia nilichokwambia. Kuna sehemu naenda narudi muda sio mrefu sana, sawa?
Sawa.
Na amekwambia nini? Mbona tangu alivyokuambia hauna furaha?
Hamna shoga yangu. Si unajua tena jana alinitongoza.
We. Shoga yangu Tamara una bahati. Unataka kuniambia chumvi nyingi kutongoza? Shoga yangu una kismati. Yaani kikismati ningekipata mimi. Kwa unataka kuniambia jumba lote unaishi wewe?
Ndio hivyo. Kwa sasa hivi nitakuwa naishi hapa hapa.
Hongera shoga yangu.
Hongera wapi shoga yangu? Ila ndio hivyo tu. Si unajua tena, yani nilihisi nikiwa na yeye hata mambo yangu ya sanaa yangeenda sawa, kwa sababu ni mtu mkubwa, ana jina, alafu movie zake zinaenda. Ila mwenzangu, matatizo nilokutana nayo pale ni baraa.
Mbona unanitisha Tamara? Mambo yapi haya?
Kwanza nyumba ina vioo jami sijapata kuona. Nimekutana na changamoto nyingi sana, lakini mpaka hapa nilipofika au unavyoniona, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna babu alikuja, nashukuru Mungu alinisaidia, lakini aliniomba niingie mule ndani na nikamletee kibuyu, ila usione ile nyumba ni kubwa mno, lakini aliniambia nisije nikathubutu kuingia, kuna chumba kimoja, na yule mzee aliniambia kile kile chumba ambacho nimekataza kuingia ndio naweza nikakipata iko kibuyu.
Nashukuru Mungu nilibahatika kuingia mpaka kwenye kile chumba. Vitu nilivyokutana navyo humo, namshukuru Mungu nilijivika ujasiri ambao sikuthubutu kama ningekuwa nao. Kile chumba huwezi kuamini Jamila, niliwakuta watu watatu wanawake. Misukule imekaa nakwambia hata haieleweki.
Umeniacha.
Ila niliomba Mungu kwa ujasiri mkubwa, nikafika mpaka pale nikakiinua kile kibuyu na kwenda kumpelekea yule babu. Tukafanya dua pale, tukaomba, tukafanya kila kitu. Huwezi kuamini, mbele ya macho yangu kile kibuyu kikateketea pale pale kwa kuungua na moto. Hofu iliyonitawala pale, Mungu mwenyewe ndo anajua. Lakini yule mzee alinihakikishia kwamba kuanzia muda ule lile tukio lilivyokuwa limemalizika, hata akinipigia simu Chumvi nisije nikasubutu kupokea, wala akinipigia simu pia niende kakutane naye isiwezekane. Unavyoniona ndo hayo mitihani iliyonikuta. Ila nashukuru Mungu kila kitu kikawa kimeisha.
Hiyo ni hatari Tamara. Kwa ushauri wangu, pale unapoishi pia uhame, asije akakutafuta akaja kukuua.
Hatari. Lakini sasa yule baba aliniambia hata nikiendelea kukaa pale hamna shida, kwa sababu kwa kile kisomo kilichopigwa siwezi kuzulika na chochote. Mimi namwamini tu Mungu.
Ila nimejifunza shoga yangu, usimuone mtu ana pesa ukazania tu wa kumwamini. Kama ndo hivyo, nimejifunza kwa kupitia hili, sitomwamini tena mtu mwenye pesa wakati sijui pesa zake amezipataje. Shoga yangu.
Tusione watu maarufu, kumbe wengine ndani ya umaarufu wao wana vitu vya shirki sana. Kwa hiyo tuwe makini tu ndugu yangu.
Nani? Nani?
Umewaona hao? Hawa walikuwa ni wachawi na walikuwa katika chama cha marehemu mama yako, na sababu ya kuwa hivi, baada ya kukiteketeza kile kibuyu, athari yake ndiyo hii imepatikana. Sasa hali hii sio hali nzuri, ushirikina mbaya mwanangu, na kuasa, tafadhali usije ukaingia kwenye mambo ya kishirikina mwanangu, sijui umenielewa, na nina imani kabisa kwenye akili yangu kupitia hili ulioliona hapa, bila shaka kuna kitu tayari utakuwa ushajifunza.
Ni kweli baba, kutokana na hili kuna kitu nimejifunza, na nakuahidi baba yangu, sitoweza kuingia kwenye ushirikina na nitasimama na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niko pamoja na wewe baba.
Asante sana, kuwa makini na hilo. Twende.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke, Mpaka kifo. Alisema mama kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia. Kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia, mpaka kajuta kuona yupo kwenye uso wa dunia. Bibi umri unakwenda, Muumbaji anamwita, napaswa kwenda naye, so kama amependa alichoambiwa, tulize ngenga kata kwa mtumwa, Mungu si Asumani. Bibi kaanza kuumwa, yelibidi ndo arudi nyumbani. Kufika naambiwa lazima utoboi mpaka nife mimi, kisha unifukue unikumbatie kaburini. Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi? Tumaarufu mtafutaji we, tumaarufu baba mtafutaji famous kwe famous we, mtafutaji we, tumaarufu we kwe mwana